Kwa majina yangu naitwa Pascalina Alex, ni mkazi wa Kashishi Nyamongoro. Sababu ya nyumba kudondoka tulilemewa na maji toka kule juu yaliingia ndani yakatulemea, ndio maana nyumba ikadondoka. Na haya maji kutulemea ni kwa sababu maji ya kule juu, mitaro ya kule Busweru, Nyamadoke, yote yameelekezwa huku. Kwa hiyo ombi langu mitaro ipatikane na madaraja ili maji yafate mkondo, ya kule yagawanyika yaende huku na ya huku Busweru yaende huku, kwa sababu yote yameelekezwa huku. Kwa ndio maana sisi tunapata maafa. Hakuna aliyekufa, ila ni baadhi ya vitu vilienda na maji. Wito wangu ni tupate mitaro ya maji na madaraja.
Kwa majina naitwa Umekulthum Maskati Nasoro, ni balozi wa eneo la Kashishi Kigamboni. Naongea hapa kwa kuomba, naomba wananchi wangu wanapata shida na wanateseka kutokana na adha iliyojitokeza leo. Kwa mfano leo nimepata kundi kubwa la watu wanakuja nyumbani pale kunililia na kusema niwasaidie, na kuwa sina jinsi ya kusaidia. Naomba viongozi wa ngazi za juu waweze kuwasaidia wananchi wangu. Kwa mfano hii adha iliyotokea leo, mimi toka nikae huku ni mwaka wa 10, haijawahi kutokea adha kama hii wala hatujawahi kuona maji kama haya. Pia tuna shule karibu, watoto shuleni wamepata changamoto mpaka kuna mama leo ambao amejitolea akawa anawavusha wale watoto, lakini mpaka muda huu hatujajua kama watoto wote wako salama au eneo lote liko salama, lakini baadhi ya nyumba kama 5 ndio nyumba ambazo zimeathirika. Kuna hii hapa ambayo imeanguka, haijapatikana maafa ya mtoto kufa, lakini vitu vyao vimeondoka. Kwa mfano kama vyombo vya kupikia hawana, vyombo vyote vimeondoka, baadhi ya nguo za watoto zimeondoka. Kuna mama yuko pale ambaye amejifungua ana wiki, maji yamejaa ndani, mtoto tumemwekeza kwa jirani na vyombo vyake vyote hawana pa kuweza kulala. Pia kuna mama mwingine ambao maji yamejaa ndani, bahati nzuri watoto walikuwa.